Mikakati ya kufanya tukio hilo la kuzaliana kwa nyumbu katika eneo hilo kuwa kivutio kikubwa zaidi cha utalii ndani na nje ya nchi ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 60 ya Hifadhi ya Taifa Serengeti, hifadhi ambayo imetangazwa kuwa bora zaidi Afrika.
Najua hili ni tukio linafanyika ni mara moja ndani ya miezi 2 kwa mwaka, lakini sasa nusu ya hao ndama huwa wanakuwa na nusu, takribani nusu huwa hawawezi kukua kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa nini nyumbu wao kuzaliana kusini mwa hifadhi na si eneo jingine?
Eneo hili lina majani ambayo yana virutubisho vingi ambavyo huwa vina saidia uzalishaji na upatikanaji wa maziwa kwa nyumbu jike ambaye anakuwa ana mimba, na kipindi anapozaa mtoto, mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha na aweze kusaidia mwili wa mtoto huyo akue kwa haraka kabla ya safari ndefu ya msimu kuzunguka kwenye ikolojia kuanza.
Kuna wale nyumbu ambao hami, imefanyika tafiti, asilimia hadi zaidi ya watoto 50, asilimia 50 hupotea, kufa kutokana na kukosa ulinzi.
Je, watalii wanaelewa na kulichangamkia tukio hili?
Tupo sasa katika mkakati mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii upande wa kusini mwa hifadhi ya taifa Serengeti ili watalii wetu wa ndani na wa nje waweze kufika katika eneo hili.
Akizungumza katika maadhimisho ya tukio hilo, kamishna msaidizi mwandamizi wa mawasiliano kutoka TANAPA Pascal Shelutete amewataka Watanzania kuendelea kuzilinda hifadhi za taifa ili ziweze kuwa endelevu kwa manufaa ya vizazi vilivyopo na vijavyo.
Wanatembea kwenye mfumo huu wa ikolojia wa Serengeti Masai Mara, lakini eneo pekee ambalo wanyama hawa wanazaliana katika mzunguko wao wa miezi 12 ni huku Ndutu kwa maana ya Serengeti na Tanzania pekee. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba msafara mzima huu wa nyumbu na wanyama wote ambao wanaambatana nao, pundamilia na swala na hata simba ambao wanafuatana na wanyama hao kwa ajili ya mawindo.
Zaidi ya ndama wa nyumbu 450,000 huzaliwa mara moja kwa mwaka, ambapo nusu ya ndama hao huishi huku nusu yao wakifa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiikolojia. Pendo Mwakyembe, TBC Mara.